Katika barabara Mkwajuni kuelekea Magomeni, mvua hiyo ilisababisha maji kupita juu ya barabara na kusababisha magari kushindwa kupita, lakini hata yale yaliyojaribu kupita yakiwemo mabasi ya mwendokasi yalijikuta yakizimika na abiria walilazimika kuondolewa katika mabasi hayo kwa kutumia maguta.
Mimi nampongeza Rais John Pombe Magufuli kwa kazi nyingi alizozifanya kubwa. Ameondoa mafoleni Dar es Salaam, ametengeneza miundombinu mingi ambayo wananchi tunajivunia. Lakini kwa hili tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais alifanyie haraka sana iwezekanavyo ili kuweka miundombinu sawa. Na tunawapongeza sana serikali ya CCM kwa kufanya vizuri na waendelee kufanya vizuri, na sisi tunawasupport. Tupo pamoja nao.
Dakika hii hapa maji yamekuwa mengi na njia inayopita sasa hivi ni sio njia yenyewe original, ni njia tofauti. Maji yameingia majumbani mpaka dakika hii na hali mbaya sana, maji yameingia mpaka vyumbani. Unavyotuona sasa hivi ndio kama tulivyokuwa hivi, tumeloa mwili mzima.
Aidha, katika eneo la Jangwani mvua hiyo imesababisha kufungwa kwa barabara hiyo kutokana na maji kujaa, lakini pia kukwama kwa magari ambayo yalijaribu kupita katika eneo hilo. Katika eneo la Tandale kwa Mtogole ambako miaka miwili iliyopita hali ilikuwa mbaya pindi mvua zinaponyesha, leo hali ilikuwa tofauti kutokana na ujenzi wa kingo katika mto Ng'ombe ambapo wananchi wanaoishi eneo hilo walipongeza hatua hiyo.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Rais John Pombe Magufuli, sababu Tandale haikuwa hivi bwana. Zamani Tandale, yani kipindi kama hichi mvua imenyesha, watu tulikuwa tunatoa maji majumbani, kila mtu yuko busy, yani hakuna enda kwenye michakato yake wala nini, si unajua. Lakini sasa hivi Magufuli kaibrandi Tandale, tunashukuru. Tulikuwa tunapata shida yani. Kwa hiyo tunamshukuru, azidi kujenga Tandale, azidi kubrandi mto Ng'ombe umetusumbua sana yani.
Tunamshukuru sana John Pombe Magufuli vile vile kwa kujenga mto, kwa sababu vifusi vikitoka tunaamini kabisa maji yatakuwa yakai, yatakwenda na kutakuwa mafuriko yatapungua. Kwa sasa hivi maji yanatoka yanaingia majumbani kutoka na vifusi havijatoka. Vikitoka vifusi hali itakuwa nzuri, na vile tunamshukuru John Pombe Magufuli aendelee na jitihada zake za kujenga mto, hali itakuwa safi kabisa na shida yote itakwisha.
Leopard Lunji ni meneja wa TARURA wilaya ya Kinondoni akizungumza na Channel 10 wakati akifuatilia hali ya miundombinu ya barabara, madaraja pamoja na ujenzi wa mto huo. Amesema wanaendelea kufanya tathmini ya mafuriko, lakini pia akabainisha kuwa ujenzi wa mto huo umeanza kusaidia kupunguza athari za mafuriko kwa wananchi.
Inaonekana maji yamejaa baadhi ya maeneo, lakini kwa kuwa mkandarasi alikuwa anaendelea kufanya kazi, kuna baadhi ya vifusi aliviweka kwenye katikati ya mtaro huu ili vimwezeshe kujenga upande mmoja na upande mwingine. Kwa hiyo naamini kama utakuwa umesafishwa vizuri, mvua kama hizi, mto huu utakuwa na hali ya nzuri zaidi kuliko hii tunayoiona sasa.
Khamis.